Unamuuliza kwa nini umeweka kufuli, anasema naogopa kufanyaje, wakati yeye mwenyewe mwizi. Kwa hiyo siku zote wanadamu wanataka vitu vizuri, wana dream ya mambo mazuri. Ndio maana jana nimekuwa na mafundisho hapa, nawaambia watu asubuhi kwamba kila mmoja atimize ndoto za mwenzake. Unasikia kijana, mtoto wangu? Yaani huyo binti ana mume wa ndoto zake, timiza ndoto zake. Na wewe binti, huyo kijana ana mke wa ndoto zake, na kwenye mawazo yake hebu yafikishe pale alipokuwa anawaza kwamba Mungu nisaidie nitimize ndoto zake. Maana unaziona ndoa zingine ziko hapa, nyingi ziko ICU, nyingi zimewekewa diribu, nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu, inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani. Usione watu wanatoka nyumba moja ukafikiri ni mtu na mke. Wengi ni wapangaji waaminifu waliokubali kuishi nyumba moja. Muujiza wa ajabu, wamekubali kukaa kichumba kimoja na muujiza uliopitiliza kitanda kimoja, lakini kiukweli ni wapangaji waaminifu. Kila mmoja ana mipango yake. Wakishatoka kwa mlango, kila mmoja na mipango yake. Ndio maana nyie mlio kwenye ndoa, nikikuuliza swali la uchokozi, hivi mwenzako anajua sasa hivi una pesa kiasi gani? Kwa sababu zinahama kutoka suruali kwenda koti, kutoka koti kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda kaputura. Yaani zinahama kutoka pochi kwenda sindilia, sindilia kwenda pochi, pochi kwenda suruali kwenda wapi. Yaani watu wanafichana humo ndani, utafikiri anaishi na jambazi. Kila mmoja anahisi haishi na mtu, anaishi na jambazi. Ndio maana hela zake zinafichwa. Kuna watu wamefungua akaunti benki, mke hajui serial number, hajui. Hawezi hata akachukua kadi akatoa pesa kwenye ATM, haiwezekani. Kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, ili akatoe pesa za matibabu, walitafuta kile kitanda cha hospitali, wakalaza juu, wakapakia kwenye ambulance, wakamsogeza mpaka kwenye ATM. Hii alafu anawaambia ondokeni wote, nataka nitoe hela. Anayefukuzwa hapo ni mke. Na mchungaji hapa ameshawaambia tuko mko mwili mmoja. Kuna watu ni shida. Hata hivi naongea hapa, kuna watu wanasema mchungaji, umeionaje ndoa yangu? Mimi mwenyewe nataka divorce. Usiende, unaenda wapi? Ulichagua mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulijichomeka mwenyewe. Pambana na hali yako. Sasa unataka utoe divorce ili huyo mwanaume mwachie nani? Huyo mwanamke vuvuzela unataka kumwachie nani? Pambana na hali yako. Kama ni vuvuzela, ziba masikio. Mchungaji ameshasema mpaka kifo. Unataka kutuachie matatizo? Kwa sababu kisha divorce, huyo akakaa peke yake, atatafuta wengine, wakati ni mtumba wako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi na watu sio wa ndoto zao. Niliwaambia hapa, hakuna kitu kinauma duniani kama kuishi na mlevi. Na najua leo mko hapa. Kama kuna kitu kinakera ni kuishi na mlevi. Walevi ni kero. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kuishi na walevi. Ngoja niseme na hao wanaoishi na walevi. Wana tabu. Kwa sababu anakuwa mume wako akiwa na akili timamu. Akirudi usiku network zimekatika, huwezi kupanga naye mipango, huwezi kuongea naye chochote. Anaongea vitu havieleweki, anatema mate yanaishia kwenye shati alafu anafukia chini. Sasa unafukia amefikaje hapo?
Network imekatika, mawasiliano hana. Unalala na mzoga. Shida. Ndio maana nakwambia kama upo mlevi hapa, mimi nakushauri acha pombe kwa faida ya mkeo. Acha pombe kwa faida ya mumeo. Acha pombe kwa faida ya watoto wako. Sio wewe unajua mimi nilianza kunywa pombe nikiwa mdogo, mchungaji na achaje? Wewe mbona vitu vingi umeacha? Ni shida. Sasa hiyo ni kidogo. Mbaya zaidi uishi na mtu ambaye sio mwaminifu, ni malaya. Inauma. Ndio maana mchungaji hapa amewaambia hawa, sema nitawaacha wanawake wengine wote, nitawaacha wanaume wengine wote. Nilisema jana, usifikiri wote kijana wamekata tamaa walipokuwa unafunga ndoa hapo. Kuna vibinti ving'ang'anizi kama fisi. Pamoja tena ulivyopendeza hivyo. Hai. Unatoka tu honeymoon, message inaingia. Ukiona ako kabwege kana kusumbua, nafasi yako ipo. Ukiona huyo kaka na kusumbua binti, nafasi yako ipo. Kuna watu hawajakata tamaa, hilo shera haliwatishi. Kwa sababu gani? Wamewahi kuwaona waliovaa mashera hawakuwa waaminifu, wanafikiri na wewe. Waambie mimi sio wale. Mimi nimeamua kuishi na huyu kijana wangu, huyu mpendwa wangu, huyu ndio mume wangu, ninaweka msimamo, wengine wote picha mbele. Kwa sababu inauma kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Inauma, ni maumivu yasiyopona. Nawaambia watu siku zote, bora watu wakuibie magari, wakuibie TV, wakuibie kila kitu, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma. Hasa kama inauma, tulia. Utamaliza wanawake wote wewe. Na dunia hii sasa hivi ilivyo ni tofauti na zamani. Sasa hivi ukitaka kuwa mweupe ni wewe, mweusi ni wewe, ni chaguo lako. Dunia ya sasa hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Saruni atiwaka zinatengeneza siku hizi, yani hata wale waliokuwa na sura ya niongeze salio siku hizi wakitengenezwa, paka unasema kaka katoto kametoroka shule, kumbe ni mama mzima. Paka unasema huyu katoroka sekondari, kumbe ni mama mzima na wajukuu. Ana amejikarabati akakarabatika. Hasa kama utaamua kila mzuri anataka wewe wa kwako, dunia hii utabeba kijiji. Tulia, watakufilisi bure. Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Ukishaweka, wewe fikiria, unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Hasa najiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saruni kesho, usingesafiri, usingeenda mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote leo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna. Ndio Maana nakuchangamkia haraka sana, akombe hela zako, kwa sababu wanaume wengi hawaliziki. Haleluya. Hebu tulie kwenye ndoa, punga mikono namna hii. Umekuwa mwaminifu kwa mwenzako kwa kiasi gani? Maana wengine ni malaya kuliko shetani mwenyewe. Na mke wako hawezi kusema chochote kwa sababu wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela pale nyumbani. Kwa hiyo hata kikuuliza umechelewa wapi, hey, hey. Nataka tu kujua. Kujua nini? Na kulisha, wewe unafikiri kilichofanya olewe na wewe ni kwa sababu nyumbani kwao walikuwa hashibi? Mimi nakuvalisha nguo. Kwani ulimkuta yuko uchi kwao? Nguo zilikuwepo, chakula kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Kuna kitu kilichomleta kwako. Ndio mmenielewa? Sasa kwa nini uwe na majibu ya mkato mkato kama vile alikuja kwako kufuata nguo, alikuja kwako kufuata chakula? Hapana, sio kilichomleta. Kuna kitu kinachofanya aitwe mkeo. Sasa usifanye vitu vya kijinga. Mama nakupigia simu, uko wapi? Ah, usinisumbue, niko njiani nakuja. Hayo ndio majibu kweli? Anapiga tena, unakata.